Jana Simba walikutana na Sfaxien mbovu, umeelewa? Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Na ndio maana hata ukiangalia leo hii kwenye kundi la hilo timu lake, kwenye kundi lake Simba, Sfaxien ndiyo anayezibeba timu zote, hana hata pointi moja, kachezea mechi zote. Lakini nikasema inawezekana kwa misimu ya karibuni wanaweza kuwa wamepoteza nini ukali wao. Hata ukiangalia mechi tano zilizopita kuelekea kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba ambayo ni mechi ya sita, wamepoteza mechi zote, haijalishi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho au kwenye ligi yao ya Tunisia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matatizo, timu ambayo imeingia haina kocha, si ndio? Timu ambayo ilicheza mchezo mashabiki wamefanya vurugu, si ndio? Kwa hiyo haiko sawa sawa ukikompea na miaka ya nyuma, na nikakumbushia kwamba ni moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa kwenye hili kombe la shirikisho.
Yeah.
Wamelichukua hili kombe mara tatu likiwa kombe la shirikisho, walichukua kombe la CAF mara moja kabla halijakuwa kombe la CAF halijabadilishwa na kuwa kombe la shirikisho kama lilivyo hivi sasa. Kwa ujumla ili kombe wamelichukua mara nne miaka ya nyuma, lakini kwa sasa wako ohe hahe,
Na katika ligi kuu anashika nafasi ya tatu kutoka mkiani. Ligi kuu Tunisia.
wako ohe hahe, ndio ukweli
Kwenye ligi ya Tunis.
Yes, nafasi ya tatu kutoka mkiani.
ya Tunisia. Sasa mzee wangu mzee Mtitu yeye hakutaka na hataki kusikia hiyo habari kwamba Simba imekutana timu kibonde, imepata matokeo dhidi ya timu kibonde, mpinzani wake kibonde.
Imekutana na wapinzani.
Ndio ukweli.